Naitwa Daniel Komote, ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime, lakini pia ndiye mwenyekiti wa ALAT. Kama ilivyo kawaida, leo sisi kama ALAT mkoa wa Mara, wajumbe tumekuja kutembelea jiji la Mwanza, lakini lengo kubwa ni kutaka kujifunza mambo mbalimbali. Moja ya mambo ni pamoja na swala zima la ukusanyaji wa mapato. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, kitu kizuri unajifunza kutoka kwa mwenzako. Tumekuja, hili ni jiji na ni jiji ambalo lime advance kwa maana liko juu. Tukaona tuje tujifunze mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na miradi mbalimbali. Tofauti na ukusanyaji wa mapato kama ambavyo tumepitishwa na wataalamu, lakini pia tumepata nafasi ya kutembelea baadhi ya miradi ambayo tumeiona kwa macho. Moja ya mradi ni huu ambao tuko nao hapa, mradi wa matofali, lakini pia tumetembelea dampo kabisa la kisasa sambamba na vizimba vya ufugaji wa samaki. Na sisi tumejifunza hususani kwenye mapato, kuna kitu tumetoka nacho, hasa barozi system. Tumegundua kwamba barozi system ni ubunifu mzuri sana. Manake hili jiji limeamua kutumia barozi system ili liweze kuwafahamu wafanyabiashara wote, hata ambaye anauza kiberiti. Barozi maana yake ni barozi yule tunayemfahamu, yule barozi wa Chama cha Mapinduzi. Manake kama tunavyofahamu, barozi huwa ana nyumba 10 ambazo anaziangalia, ambazo kila siku ako nazo hapo jirani. Manake hata kama kuna mfanyabiashara yoyote, hata anauza chochote, lazima barozi amfahamu. Kwa hiyo huu mfumo, hii system ya barozi system kiukweli tumeipenda sana. Na unaona ilimsababisha huyu kuongeza wafanyabiashara. Kwa hili ni jambo ambalo sisi tumekuja kujifunza nalo, tumeliona, tutaenda nalo kwa ajili ya kulipractice kwenye halmashauri zetu. Ukiangalia kama manispaa ya Musoma, lakini Musoma DC, Rorya, hao ni watu ambao wana, lakini hata kama sio kwamba unaziwa, hata mimi kama ambaye natokea Serengeti au Tarime, ninaweza nikaamua kuunda vizimba vyangu kando kando ya ziwa kama ambavyo tumeona. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan Dokta ameamua kutoa fedha nyingi kwa ajili ya vizimba kusaidia vijana. Lakini tumeona pia pale kuna fedha zimetoka nyingi sana, karibu milioni 400 kitu kama hicho, kwa ajili ya 10% wamepewa vizimba na serikali pia imewaunga mkono, na tumeona pale samaki, hata leo tumeshuhudia samaki kabisa, vijana wako pale wanafanya kazi nzuri sana. Ni moja ya vitu ambavyo tumejifunza, ambavyo ni fursa ambazo serikali inaweza kusaidia vijana. Hizi ajira tunazosema sio lazima uende ofisini, ni pamoja na hiyo. Lakini hata hapa waandishi wa habari naona tumekuja tumeangalia hawa watu kwa maana ya jiji wana kiwanda cha matofali, na tumepata taarifa wamewekeza milioni 129, na hapa tumeona sehemu zingine wamekuwa wakichangia sana wananchi. Wananchi maeneo mengine wanajitoa kwa nguvu zao. Sasa wao wanachofanya ni kwa support tofali ambazo zinatoka kwenye kiwanda chao, lakini sambamba na miradi ya serikali unayoifanya, lakini pia hata hao wananchi wa hapa, na kwa gharama waliotuambia, ina maana gharama yao ni chini kwa kweli, ni kama vile wanatoa msaada kwa majirani. Unavyoangalia na wao wazunguka hapo, wamejenga nyumba nzuri kabisa na tofali zao ni za viwango. Kwa ni vitu ambavyo tumejifunza katika halmashauri zetu. Ikiwezekana hii ni miradi tunaweza tukaianzisha. Tumekuja kuona namna ambavyo wameanza 2018, ndio umesimika huu mradi, lakini 2019 wakaanza uzalishaji mpaka sasa na unaenda vizuri.
Na imeonyesha wazi kwamba huu mfumo unaweza kuwa na manufaa mazuri kabisa, kwa sababu kupitia mabalozi tunaweza tukawatambua wafanyabiashara, na kazi kubwa ya mabalozi itakuwa ni kazi ya kuwafuatilia wale wafanyabiashara kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza wakawa wanalipa kodi zao, na kwa sababu hii ni jambo linakuwa ni endelevu na inakuwa ni njia rahisi wao kwa mabalozi, kwa sababu balozi ndio anayeishi na wafanyabiashara, na sisi tunaamini kupitia kwa mabalozi itakuwa ni rahisi zaidi, na wala patakuwa na swala zima la msongamano katika swala zima la kusukumana kuweza kutafuta haya mapato ya halmashauri. Lakini pia itakuwa ni njia rahisi kwa halmashauri kuweza kuwapata hao waamini wafanyabiashara, kwa sababu balozi atakuwa na jukumu moja la moja kwa moja la kuweza kujikumbusha. Lakini pamoja na mengineyo ambayo tunaweza kujifunza, tumeona namna ambavyo tunaweza tukajiimarisha zaidi katika swala zima la ufugaji wa samaki kwa vizimba. Hili ni jambo linafanyika kwa mkoa wa Mara, lakini tunaweza tukasema kwamba kwa kwetu bado hatujawa kwa maana ya kuwa katika ukizinganisha na wenzetu wa Mwanza kwa maana idadi ya vizimba. Sasa kutokana na hilo pia na sisi tumeweza kujifunza kwamba kwa kutumia maji ya Ziwa Victoria tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika swala zima la kuwa na kufuga samaki kwa kutumia vizimba kwa lengo la kuwaondolea umaskini wananchi. Kubwa namna ambavyo tunaweza tukatumia vikundi vidogo vidogo vya wananchi ambavyo vinaweza vikatumia sasa elimu hiyo ya kufuga samaki kwa vizimba na lengo kuweza kupata faida kubwa. Lakini pia tumeweza kuona ambapo tunaweza tukajifunza kwenye mradi wa kutumia dampo, kwa maana dampo la taka.
Sasa taka zimekuwa kwa kule kwa kwetu Mara zinatupwa kienyeji kienyeji, katika maana ya kwamba kunakuwa na eneo maalum kama dampo, lakini inakuwa ni eneo la kutupa tu takataka. Sasa tunachoitaka kugeuza sasa zile takataka zinazotupwa ndani ya dampo iwe ni mali, kwamba popote unapoona takataka ionekane kwamba hii ni bidhaa ambayo inaweza kumsaidia mwananchi kwa njia moja au nyingine kuweza kupata faida nyingineyo, na hiyo itatusaidia zaidi katika swala zima la urejeshi wa taka, kwa maana kwamba hizo taka zinazokwenda kutupwa ndani ya dampo zinaweza sasa zikageuzwa baadaye zikawa na matumizi mengine, ikiwa ni pamoja na mbolea na mambo mengineyo. Kwa hiyo kwa kutumia hivyo sisi tumejifunza ambacho tunaweza tukaona tumejifunza katika swala la dampo, kwa maana kwamba basi takataka sasa zigeuzwe, takataka zigeuzwe ziwe ni mali, ili iwe ni mali ghafi ambayo inaweza ikasaidia katika urejeshwaji, kwa maana ya kuweza kutumika katika maeneo mengine, kwa maana matumizi mbadala.
Kwa jina naitwa Tiboche Richard, ni diwani wa kata ya Nyanungu, halmashauri ya Tarime DC, lakini mjumbe wa ALAT mkoa Mara. Kwa hiyo tumejaribu kupitia baadhi ya miradi ambayo wametekeleza, lakini pia tumepitia na baadhi ya vyanzo vya mapato ambayo wamekuwa wanafanya hapa jiji la Mwanza. Tumeweza kupitia mradi wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, lakini pia tumeweza kupitia mradi wa dampo la kisasa, na sasa tupo kwenye mradi huu wa ufyatuaji wa tofali. Kiujumla kwa kweli tumejifunza mambo makubwa sana, na hata pale tulipopata introduction ya namna ambavyo wanakusanya mapato, pia tumeweza kuona namna ambavyo wamekuwa wanakusanya mapato kwenye ndani ya halmashauri hii na namna ambavyo pia wanatekeleza miradi. Moja ya jambo kubwa ambalo tumejifunza pia kwenye ufugaji wa vizimba ni kwamba vikundi vinavyopata fedha za halmashauri kwa maana ya mikopo ya 10%, vijana, walemavu na kina mama, wameweza kupewa fursa kwenye ufugaji wa samaki pale, kwa maana kwamba fedha ile inayotoka ya 10% badala ya watu kwenda kugawana, huyu anachukua 200,000, huyu anachukua 100,000, 300,000, wao wameweza kuipeleka moja kwa moja. Maana yake halmashauri imewatengenezea mazingira rafiki ambayo moja kwa moja wakipata ile fedha wanaipeleka kwenye uzalishaji. Kwa hiyo fedha ile uhalisia ni kwamba haiwezi kupotea kwa sababu tayari wana sehemu ya kuzalishia na halmashauri wanawagaidi, wanawalea. Lakini pia tumeangalia dampo, tumeona ni kweli kwamba halmashauri zetu nyingi, moja ya jambo kubwa na shida na changamoto ambazo zinapitia ni kwenye eneo la uchafuzi wa mazingira. Lakini kwenye halmashauri hii ya jiji la Mwanza tumeona namna ambavyo kwa kweli wao wamejipanga, wametengeneza dampo la kisasa na kwa kweli pamoja na mambo mengine tumeona namna ambavyo wamedhibiti pale uchafu. Huwezi kusikia harufu, huwezi kusikia uchafuzi ambao tumekuwa tunaona wananchi wanapata madhara makubwa hata wanaoishi jirani. Lakini pia wametengeneza miundombinu mizuri ya kisasa ili maana kwamba uchafu unaokuja wana recycle unaenda kwenye matumizi mengine. Lakini pia tumeangalia huu mradi wa tofali ambao sasa uko hapa. Mfano kwenye halmashauri yetu ya Tarime DC, tofali tunanunua 2200 mpaka 2500 kwa tofali moja kwa inchi 6. Lakini kwa sababu hapa halmashauri ya jiji wanazalisha wenyewe tofali, unaona kwamba ili kwenye mradi ambao unaanzishwa na halmashauri wananunua kwa bei 1500, na wakati mwingine kupitia huu mradi pia wanaweza kuongeza nguvu kwenye ile miradi ambayo inaanzishwa na wananchi. Mfano mwananchi ameanzisha boma, wananchi wa halmashauri inamsambazia tofali. Kwa maana kwamba ukiangalia kwa hali ya kawaida miradi ambayo inatekelezwa ndani ya jiji la Mwanza ina bei ndogo ukilinganisha na ile miradi ambayo inatekelezwa kwenye maeneo yetu ambayo tunatoka.
Majina naitwa Emmanuel Machumu Malibwa, natokea halmashauri ya Bunda mji. Kikubwa nilichojifunza kwenye ziara hii ni hasa ukusanyaji wa mapato. Ukusanyaji wa mapato, kuna vitu ambavyo tumejifunza na naamini kwamba hata sisi tutaenda kujifunza kuelekeza kwenye halmashauri zetu. Asilimia kubwa hasa walipojielekeza jinsi ya kuruhusu mabalozi wakawa na wao kwenye sehemu ya kujua ni sehemu ya ukusanyaji wa mapato. Ni sehemu ambazo halmashauri zetu mabalozi tunaona watu wa kawaida, lakini wenzetu tumeona ni jambo la muhimu. Inawezekana wa mabalozi wao ndio wafanya hata mapato yanaongezeka. Kwa hata sisi kwa upande wangu mimi hilo nimelichukua kwa asilimia kubwa.
Majina naitwa Michael Kweka, kiti wa halmashauri ya mji wa Bunda. Kwenye ziara yetu hii ya ALAT mkoa wa Mara kuja katika mkoa wa Mwanza, jiji la Mwanza, tumejifunza mambo mengi na tumegundua mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafanyi. Kwanza katika makusanyo, tulikuwa hatuna vikundi vya kukusanya yale mapato ya kushirikisha kina balozi, wajumbe kutoka chini, aidha wenye viti wa mitaa na watendaji wa kata, tunatakiwa tuwashirikishe Pamoja na mabalozi ili kuweza kukusanya taka katika mji wetu wa Bunda na katika kuendesha ukusanyaji wa ushuru.
Kwa majina naitwa Daudi Wangwe, ni diwani kutoka halmashauri ya mji wa Tarime. Katika ziara yetu hii, kwa kwanza kabisa nimefurahishwa nayo, sababu kitu ambacho nimejifunza hapa ni kwamba katika ziara hizi ndio zinafanyika mwanzoni tu madiwani tunapokuwa tumechaguliwa, tunapata semina kama hizi tuweze kuanza vizuri katika mapato yetu. Lakini kikubwa ambacho wenzangu nao wamekizungumza ni hiki ambacho tunatumia mabalozi, kwa sababu mabalozi ni wawakilishi ambao wako chini. Kwa hiyo watabaini wale wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa ambao halmashauri haiwafikii. Kwa hiyo nimejifunza hilo, lakini vile vile tumejifunza kwamba katika swala la dampo, dampo halitakiwi kuwa jirani na wananchi, natakiwa liwe mbali, kuepusha maradhi magonjwa ya maambukizi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumejifunza, lakini kiujumla tumeona kwamba ushirikishwaji huu wa watumishi kuwapa changamoto, kuwapa motisha kwa ajili ya kuwatia moyo kwa ajili ya kufanya kazi kwa bidii.
Na mwaka wa fedha tunaoendelea sasa tuna jumla ya bajeti bilioni 110 na mapato ya ndani yakiwa bilioni 31.6. Kwa hiyo tunaendelea kupanda kila mwaka na bajeti yetu inaendelea kuongezeka, ambapo kwa makadirio ya mwaka 25/26 tunakadiria kuwa na jumla ya bajeti bilioni 123.
Katika halmashauri ya jiji la Mwanza tuna njia kuu mbili za ukusanyaji wa mapato, ambapo njia ya kwanza ni kutumia halmashauri yenyewe, lakini njia ya pili ni kutumia mawakala. Lakini katika vyanzo vya mapato tunavyo pia vyanzo ambavyo vinafanya vizuri, ambavyo kwa mfano chanzo cha ushuru wa huduma kwa maana ya service levy, ambapo kama jinsi inavyoonekana hapo tuna karibu bilioni 8.2 ikiwa ni makisio. Lakini pia chanzo cha pili ni upande wa vizimba au vyumba, lakini pia na cha tatu ni chanzo kupitia upande wa ukusanyaji wa leseni za biashara.
Wale wafanyabiashara wote ambao mauzo yao ni chini ya milioni 5, kwa maana kuanzia milioni 4 mpaka milioni 5, hao wanalipa shilingi 36,000 kwa mujibu wa sheria ndogo. Lakini pia halmashauri ya Mwanza ikawa kundi la pili, wale wenye mauzo ya kuanzia shilingi milioni 5 mpaka milioni 10, hao wanalipa shilingi 72,000. Lakini wale wenye mauzo ambao mauzo yao ni zaidi ya milioni 10 wanalipa halmashauri ya Mwanza shilingi 108,000. Kwa hiyo kupitia njia hiyo tulijikuta tumecapture makundi yote ya wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanatulipa sales levy kikamilifu. Na chanzo hicho kina mchango mkubwa sana, ndicho ambacho kimebeba taswira kubwa sana ya bajeti yetu ya halmashauri ya jiji la Mwanza.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.